Ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana. Uso, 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 uso. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa ajili ya jioni hii tena. Baba, asante kwa nafasi ambayo Mungu umetupatia. Jehova Shalom, asante kwa nafasi hii, asante kwa ajili ya kibali hiki, asante kwa ajili ya jioni hii ya neema. Baba, tazama tunasogea mbele za kiti chako cha rehema kupitia madhabahu ya mahali hapa, mfalme wa amani. Jehova, tunakutukuza, tunakuinua kwa ajili ya jioni hii. Mungu umetupa nafasi kwa sababu tuliomba na Mungu ukatusikia, nasi tunakutukuza kwa ajili ya utimilifu wa majira ambayo Bwana uliyakusudia na uliyaweka tayari kwa ajili ya kanisa. Baba, ndiposa tunasogea mbele zako kwa njia ya toba, kwa njia ya toba, kwa njia ya toba, kupitia damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Tunaomba rehema zako e Bwana, turehemu, tutakase, tusafishe e Bwana, utuoshe kupitia damu ya Yesu Kristo, utufinyange mioyo yetu e Mungu. Tazama hata tunapoenda kwa ajili ya ibada ya jioni hii ya leo, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba neema kwa ajili ya makutaniko na kwa ajili ya kila mmoja ambao Bwana umemkusudia kumhudumia jioni hii. Tunamimina mioyo yetu mbele zako Baba, tunaomba neema na kibali chako, kwa maana maneno yako matakatifu yanasema, tafuteni Bwana, tafuteni Bwana, mwiteni Bwana, tafuteni uso wake siku zote, takeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake. Nasi Bwana tunasogea mbele za kiti chako cha neema ya Bwana, tunaomba neema na kibali chako, tunaomba uweza na nguvu zako, tunaomba ile damu yako ya thamani e Bwana iwe nasi mahali hapa jioni hii ya leo, tunapoinua kwa imani kupitia madhabahu yako hii. Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba ikatumike kuwa chombo cha baraka kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kufungua maisha ya watu wako. Hii madhabahu e Bwana ikatumike kama kipatanisho na kiungamanisho cha nguvu zako ndani yetu e Bwana, na kupitia madhabahu hii tunaomba nguvu zikawe ndani yetu, ule uweza kupitia jina la Yesu Kristo awe ndani yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Roho Mtakatifu, tamalaki ndani yetu e Bwana, wingu la uwepo wako lifunike mji huu, na e Bwana, hata kupitia hekalu lako na madhabahu yako, uwepo wako Bwana ufunike mahali hapa, hata e Bwana tunapoelekea kwa huduma ya neno lako, kwa huduma ya maombi, tunaweka wakfu ibada hii. Mungu Roho Mtakatifu, tawala na kumiliki. Mungu Roho Mtakatifu, tumiminie Roho wako Mtakatifu juu yetu, kwa maana Bwana ulisema nasi ya kwamba nasi tutapokea nguvu akisha tumiminia juu yetu Roho Mtakatifu. Nasi Bwana jioni ya leo tena tunaomba kupokea nguvu juu yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili tupate kukuabudu Bwana, ili tupate kukusifu Bwana, ili tupate kukutumikia Bwana. Sifa hizi ni zako, ibada hii ni yako, maisha haya ni yetu ni yako Bwana. Utukirimie tena Bwana, utuvuvie tena Bwana, utujaze tena, Roho wako tujaze, Roho wako tujaze, Roho wako tujaze, nguvu zako tujaze, mafuta yako yawe juu yetu, utupake mafuta, kwa maana Bwana neno lako linasema, Bwana umenipaka mafuta kichwani pangu, na Kikombe changu kinafurika, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote. Nawe Bwana, jioni ya leo ndipo tunaomba Jehova utupake tena mafuta kwa sababu ya jioni ya leo, mafuta ya sifa, mafuta ya shangwe, mafuta ya furaha, mafuta ya roho ya ibada, ili ya kwamba Bwana kwa yule Roho akae ndani yetu, tukakuabudu Jehova, tukakutumikie Jehova, tukakuabudu Bwana na nguvu zako Bwana, na nguvu zako Bwana, kwa maana Mungu tunaamini ya kwamba pasipo nguvu zako hatuwezi neno lolote. Tunaomba nguvu zako zifunike akili zetu, tunaomba nguvu zako zifunike ibada hii, tunaomba Roho wako atawale kwa ibada hii. Damu ya Yesu Kristo ikitutakasa, damu ya Yesu ikitusafisha, katika jina la Yesu, ile neema na kibali chako, ule uweza na nguvu zako viwe ndani yetu. E Bwana, tunatiisha kila kitu ambacho e Bwana kinajiinua juu ya elimu ya kwako, kwa maana Bwana umesema silaha za vita vyetu zinaweza katika Mungu hata e Bwana kutiisha fikra zote zipate kukutii. Nasi e Bwana tunatiisha akili, tunatiisha mawazo, tunatiisha mioyo, tunatiisha fikra zetu.
Asante Mungu.
E Bwana, tunaomba ule uweza na nguvu zako Bwana, tunaomba ule uweza na nguvu zako Mungu, tunaomba ule uweza na Roho wako Bwana awe nasi mahali hapa, vitufunike. Tunatiisha akili za kwetu za kibinadamu, tunazinyamazisha. Haya Bwana, tunaomba
Katika jina lako tukufu Mungu.
na iwe nasi, na iwe nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Asante kwa ulinzi wako Bwana. Asante kwa upendo wako Yesu. Asante Yesu Mungu. Asante kwa jina lako Mungu.
Haleluya kanisa. Jioni ya leo nina habari njema. Kumbuka Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Sema amina. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Kwa Kiswahili kingine, Injili au neno la Mungu ni habari njema zihusuzo ufalme wa Mungu kwa kila wana wa Mungu, yaani wale waliomwamini Kristo ambao Bwana amewakusudia kwa neno lake. Hiyo ni habari njema kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na habari njema jioni ya leo ni hii. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na hiyo mizigo, na mimi nitawapumzisha. Hapo haijalishi kuna mzigo wa namna gani umechukua kwenye maisha yako, haijalishi ni kitu gani umebeba ndani yako. Jana tulizungumza habari ya Goliathi na Daudi. Goliathi lilikuwa ni jitu kubwa, lakini Daudi ni kijana mdogo, tena hana uzoefu wa vita, lakini ana uzoefu wa kumjua Bwana. Na ndani ya Daudi kulikuwa na roho ya imani ambayo ilimsaidia Daudi hata aliposimama mbele ya Goliathi. Daudi alisema, ninamjua Mungu aliyeniokoa na simba na dubu kule porini, ataniokoa na mikono ya wewe Mfilisti, ataniokoa mikono ya wewe pagani usiyemjua Mungu. Daudi alilaaniwa kwa miungu ya Wafilisti, lakini yeye alikuja kwa jina la Bwana, kwa sababu ndani yake alibeba roho ya imani. Na kila anayesimama kwenye madhabahu ya Bwana, hakika kwanza lazima uwe na roho ya imani. Unafanya mambo ambayo wanadamu tosha. Bwana akurudishie furaha yako tena, Bwana akurejeshee amani yako tena, Bwana akuondolee mzigo uliobebeshwa juu yako, vitu alilokuwa nalo kwa maisha yako. Bwana akusaidie pale. Tutasaidiwa na Bwana, utasaidiwa na Bwana, kwa maana ndiye aliyesema njoo kwangu nitakupumzisha. Ndiye aliyesema nitamimina Roho wangu juu yako. Huyo Roho anapokuja ndani yetu, kuna kazi ambayo Bwana ameachilia, kwa sababu hata Yesu alisema mtapata nguvu akishakuja ndani yenu Roho Mtakatifu. Amini kuna nguvu mpya ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuja ni mgonjwa, hata kama sijakuwekea mkono wangu, lakini ninaona nguvu ya Mungu kwa yule roho ambaye amemimina ndani yako. Ninaona iko nguvu ambayo Bwana ameachilia hata pale mahali ugonjwa ulikaa, hata mahali pale pepo lilikaa, hata mahali pale uchungu ulikaa, haupo tena, umeondolewa, haupo tena, umeondolewa, mzigo wako umeondolewa, na amani na iwe kwako kwa jina la Yesu. Bwana amesema nijue mimi sana, si mimi Pastor Mahundi, yani yeye wa mbinguni. Asema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Imani yako ni mlango wa kupitisha mema ya kujia, kwa sababu ya ile imani ya kumjua Mungu ndani yako. Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena uwe na imani pasipokutia shaka. Si kwa sababu mimi nimesema, ni kwa sababu wewe umeamini. Yesu alimwambia Mariamu, Martha, alimwambia Martha katika Injili ya Yohana ile 11:40, akamwambia, sikuambia Martha, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Hebu tamani leo utukufu wa Mungu kufunike. Tamani leo utukufu wa Mungu kufunike. Tamani leo vazi la aibu liondolewe, Bwana akuvike utukufu wake. Macho yako yauone utukufu wa Baba, kwa sababu umemwamini Mwana wa aliye juu, yaani Yesu Kristo. Yote yawezekana kwake. Haleluya. Mungu akubariki mwanangu. Ngoja nimalizie mstari huu na usimame. Wakati mimi nasoma mstari, simama. Simama. Tunaenda kuomba na unarudi mapema kabisa. Oh Jesus. Jesus. Yesu ni mzuri. Ninasikia neema ndani ya Kristo. Nasikia neema ya nguvu ya tofauti kabisa ndani yetu sasa hivi. Yesu tusaidie, Bwana tusaidie. Mungu tusaidie, Jehova tusaidie. Hii ni saa Bwana tunaenda kupindua kila madhabahu na kila meza. Hii ni saa Bwana tunakwenda kuondoa malango ya magereza yaliyofungwa. Yesu tusaidie. Hii ni saa ambayo tunakwenda kuondoa kila jiwe lililowekwa kwenye malango, litaondolewa. Yesu tusaidie. Mungu anasema katika kitabu hicho hicho cha YOELI sura ya 2 mstari wa 32, Biblia inaniambia hivi: na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Sema amina. Sema tena amina. Na mara ya mwisho sema tena amina nzuri. Biblia inasema na itakuwa ya kwamba mtu yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Hasemi ni wapi, haijalishi akiwa nyumbani, akiwa sebuleni, akiwa kazini, akiwa kwenye gari, akiwa kwenye ndege, akiwa kwenye meli, hata akiwa gerezani, akiliitia jina la Bwana atafanya nini? Kwa sababu Bwana amemimina Roho wake juu ya wote wenye mwili. Haleluya kanisa. Ndio saa hii ninasema ile ni saa tulikuwa tunapokea nguvu kutoka kwa Baba. Lakini saa hii ninataka uitumie hiyo nguvu uliyopokea kuondoa kila jiwe kwenye mlango. Na ndio maana Biblia inasema haikutangulia kusema kila atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Imetangulia kusema katika ule mstari wa 28, na Bwana atamimina Roho wake ndani ya wenye mwili. Maana yake nini? Atawapa upako na nguvu, na watumishi wake atawamiminia Roho wake ndani yao. Na baada ya hapo anasema na kila atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Mimi sijui ataponywa na nini, kwa sababu kila mmoja na msiba wake.
Utasema mtu aponye tumbo na mwingine yeye analia na madeni yake. Utasema Mungu akulipie deni, wakati mwingine analia hata mke hana. Utasema awapate waume na wake, wakati huo mwingine analia hata kuomba ajuu. Huo ni msiba, hicho ni kilio, huo ni upofu alionao mtu. Kwa hiyo kila atakayeliitia jina la Bwana kwenye eneo ambalo unatamani Bwana afanye jambo, atafanya kwa sababu umeamini, atafanya kwa sababu amemimina roho yake ndani yako. Kuna mama mmoja nilikuwa naambiwa historia yake jana ya kwamba alikuwa na mapepo makali, ni mnene ni mfupi, lakini alikuwa anapanda mpaka juu ya miti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya maombi, kaulize kama kuna hilo pepo tena, kwa sababu ule mzigo umeondolewa, ile roho ilikaa imeondolewa. Sema amina, amina. Anasema kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka, na kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Kamata pointi moja tu, na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Karibu madhabahu. Sasa hivi nataka tuingie kuomba.
na Bwana, unasaidiwa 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 na Bwana. Ndio, ni mzigo mzito, ni jambo gumu, ni jambo zito sawa, lakini utasaidiwa na Bwana, utasaidiwa na Bwana. Mwanangu, shuka magotini kwake, mwambie Bwana, nitasaidiwa na wewe. Ni jambo zito sawa. Yesu, yes. Mwanangu, mlilie Bwana, mwambie tu Yesu, utasaidiwa na Bwana. Bwana atamimina roho wake ndani yako. Huyo roho ataachilia kibali, ataachilia mafuta, ataachilia upako na nguvu za Mungu za ajabu kwako, nguvu za Mungu ambazo hazikuwapo kwanza, lakini leo sije, leo pokea hiyo nguvu. Haukuwa nayo before, lakini sasa Bwana aachilie ndani yako. Mwambie Bwana, nipe nguvu mpya, nipe nguvu mpya, naomba mafuta mapya, ninaomba nijaze. Yesu, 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 mwite. Ndio, ndio. Na Bwana Yesu, Yesu, tunakutafuta jioni ya leo, tunakuita jioni ya leo, tunakuita jioni ya leo, tunakuita jioni ya leo Bwana, tusaidie Mungu. Amen. Shukuru Mungu kwa ajili ya Roho wake ambaye ameachilia ndani yako. Naendelea kuomba, endelea kuomba. Wewe ambaye unasikia amani, anza kumshukuru Mungu tu, anza kumsifu tu, anza kumsifu tu. Wewe ambaye amani iko ndani yako, sifu tu, sifu tu, sifu tu, sifu tu, mwinue tu, mwinue tu, yuko ndani yako. Uwe na hakika yuko ndani yako. Hapana ugonjwa hapo ndani, hapana hiyo pepo, hapana hiyo roho, tumekataa kwa jina la Yesu. Mwadhimishe tu Jehova, mwadhimishe. Baba asante, Mungu asante, Jehova asante. Tunakubariki na kukuinua Mungu katika jina la Yesu Kristo, amen.